Yako au baba au baba
Ndugu yetu
Si ndo kashajiweka tena, kashasikia
yetu.
ndugu yetu tena amemteua, nafikiri wote tunamfahamu Doto Biteko, unamkumbuka?
naibu.
Alikuwaga Wizara ya Madini.
Doto
Ehe.
Mi si sana
Biteko.
Doto Biteko ndo naibu waziri mkuu sasa hivi.
siasa mwenzenu wala.
Ehe,
Waziri mkuu na waziri naibu waziri mkuu
Ana no. Na ajili silaha mbili.
Ana wizara hizo mbili.
mbili.
Huyu mheshimiwa Doto Biteko hajatolewa kwenye uwaziri wa, alikuwa Wizara ya Madini. Kwa sasa hivi ni naibu waziri mkuu, alafu pia ni waziri wa nishati. Ehe. Kwa hiyo kwenye Wizara ya Nishati anachukua nafasi ya January Makamba ambaye amehamishiwa wizara, lakini katika nafasi ya naibu waziri mkuu Dr.
Haya.
Biteko atakuwa akishughulikia masuala ya uratibu wa shughuli za serikali.
Okay.
Ehe, kabla uteuzi huu Dr. Biteko alikuwa waziri wa madini. Na tukumbuke, kama naambiwa hapa, kumbukumbu nilikuwa naelezwa hapa na ndugu zangu, iki cheo kwa mara ya pili katika taifa letu. Nafikiri Mzee Mrema ashakuwa hivyo marehemu Mrema ashakupata
Ah.
Okay.
cheo cha unaibu waziri mkuu.
Haya. Sawa. Kila laheri kwao.
Kila la heri kwao.
Kila laheri kwao.
Sio kitu kigeni.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Na unapochaguliwa
Victoria Joakim anasema Dida sio Mgana, ni raia wa Togo.
Togo.
Ni Togo, okay.
Ni Togo.
Mbona tuisha tango poli mzee mwenzangu?
Ni teleza kidogo.
Uliteleza najua, ulituma message utajibiwa sasa hivi.
Ehe, tuendelee.
Aya, shemeji ni raia wa Togo.
Wa Togo.
Ameingia nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kwa mujibu wa Hamisa mwenyewe. Ametuambia baada ya interview kufanya baada ya kushuka, na kaongea maneno mengi.
Ndio.
Moja ambalo ameulizwa alisema kwamba amekuja Tanzania kwa mara ya kwanza, na katika ujio wake huo akufahamu kama mrembo Hamisa Mobetto ni maarufu sana, yani ni superstar.
Tanzania. Basi shemeji inabidi ajue hilo na kashalijua naona toka akapokewa airport.
Akufahamu. Kashalijua sasa hivi zile heka heka za waandishi wa habari na nini, lazima ajue.
Sawa sawa.
Kashafahamu. Kwa hiyo huyo ndo Hamisa.
Shemeji huyo ndio mrembo wa Tanzania hapa.
Sasa sijui kisha kukwambia kwamba ana watoto wawili mpaka sasa hivi. La, itakuwa kamwambia.
Atamficha Juma. Atakuwa kamwambia bwana mimi na watoto wawili.
Sasa mimi ninavyojua sasa watoto si ukifika tu jambo la kwanza watoto waje airport kupokea baba.
Sasa hiyo itakuwa nani? Unajua naye
Au ndo maamuzi ya mtu.
Kila mtu na maamuzi yake.
inategemea na baba mwenyewe kwanza, unamwangalia wa kumwambia nina watoto kwanza.
Ndio.
Unamtazama.
Ina maana yule atamkataa.
Unamtazama kwanza baba kumwambia kwamba wataongea taratibu.
Kuna mwingine.
Sasa mahusiano siku zote hizo hujamwambia formula.
Kama sasa kama hajamwambia kwamba yeye huko ni mimi ni star bongo, ina maana akija ndio vyote ataviona, huyu ndo mama, hawa ndo watoto wangu wawili, huyu baba yake fulani, huyu baba yake fulani, full stop.
Hawa ndo watoto wangu wawili. Ndio. Nimekuelewa vizuri sana.
Inabidi akubali matokeo. Bwana kama ataamua kubaki haya, ataamua kwenda, tutamrudisha airport.
Ndio. Kwenda hai. Na Hamisa anapenda watoto zake bwana. Uambii kitu kwa watoto zake.
Sana kabisa, hilo ni kubwa.
Kwa hiyo bwana ukubali yote.
Hata mimi mwenyewe ninakwambia kabisa kama ningekuwa na watano ningekutajia.
Utaki songa mbele.
Niambie yule pale anaitwa Aziza. Aziza babake huyu aliniachaga zamani, babake alishasafiri yuko na magari ya nani. Huyu hapa anaitwa Idris Kitaa mwanangu.
Ndio. Idilisi.
Huyu mwanangu huyu wa pili babake aliniachaga naye siku nyingi. Huyu hapa watatu anaitwa Juma. Huyu Juma babake alinitelekeza na mimba miezi 5.
Ndio.
Huyu hapa mwingine anaitwa Asia. Asia huyu baba unapomuona niko naye napambana naye. Babake huyu alinitelekeza toka mimba ina mwezi mmoja. Kwa hiyo niko naye. Alafu huyu hapa wa mwisho Ahmedi, Ahmedi njoo, njoo muone baba, njoo. Ahmedi naye akija unamwambia sasa huyu ndo wa mwisho. Ndio kitina mimba huyu ndio babake nilokuambia alinipiga mitama katina mimba mpaka sasa hivi unamuona Ahmed ndio huyu. Jamani wanangu nyewe watano, baba yenu huyu hapa. Sasa baba utaamua ubaki au basi.
Haya, utachagua kunyoa kusuka.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.